Likaweza kuvamiwa muda si mrefu nao assassin magaidi. Taroga akiwa hana taarifa wala hajui ni nani anaweza kuitwa Jarang, hajawahi kumwona uso wake. Ghafla anashangaa ni surprise attack, wanapata ambush pale pale. Nini tena? Watu wanakuja kutamaki tayari mambo yamekucha pale pale. Fanyeni haraka, tokeni huko. Kumbe wapo wengi kishenzi. Taroga leo kaingia choo cha jeshi, huwezi kutoka hivi bila kuruka kichurachura mzee. Haya sasa, tafuta mahali pa kuweza kutokea vicheche hao. Hao ndo wanajiita Vanguard Invisible. General, fanya haraka na huwezi kuondoka hapa. Ikabidi amsikilize kijana wake. Sasa huko anapoweza kukimbilia ndo balaa zaidi. Hehe. Barabara imetapakaa ukungu wa kutosha. Yuko na farasi mchaka mchaka. Lakini mbele alihisi kama kuna mtu anakuja. Alitaka kuweza kufahamu ni nani.
누구냐?
We ni nani?
절강 총관.
Ni Jolligang Kamanda Jaharang.
자랑.
Jaharang?
역시 너였구나.
Inakuwaje ni wewe tena? Ni kweli wewe ni gaidi eh?
이런 식으로.
Inakuwaje unamshambulia mtu kwa nyuma?
항상 적의 뒤만을.
Nilitumia mbinu yako kwa sababu ya kuweza kurudi kwako pia.
대총병 타루.
General Taroga alicheka. Inaonekana unanielewa mimi vizuri sana. Okay, hasa niambie wewe ni nani? Mashine ya kazi hii hapa. Mlojua amekufa, sasa bado yupo hai na amerudi kwa sababu yenu. Ni wakati wa kulia. Huyo ndo Devil Sword na sio God Sword tena. Yo Junior au Jaharang. General alishtuka. Hii bwana, inawezekanaje ni wewe?
내가 왜 돌아왔을 것 같...
Unajua ni kwa nini nimerudi? Kavuta panga. Hana maelezo, hana huruma. Ahadi yake ni lazima itimie kwa sababu alishapa. Mzee naye akavuta panga, jaribu moto, subutu wewe. Haha. Ni anakula moja utaki. Cheki shughuli. Yo Junior. Mashine ya kazi mkali. Pigo moja. Jana Taroga anataka kurudi. Yai. Kifuani kuna nini? Mama we. Panga la mwanaume linamwaga damu. Jana ukakutana moja ya kifua. Anatamaki ya kuamini. Mtoto amekuwa hatari kuliko hata babake. Maana fomu zote kazimaliza. Sasa ni Devil Sword. Shetani wa panga. Anakuja kimawenge. Kachezea nyingine. Chomolewa kwa farasi. Haha. No tabasamu tena. No mess. No prison. Hali ya General Taroga ni mbaya. Kampigia mahesabu sana. Huyu ndo aliweza kumpiga mshale wa mwisho pale kwenye ile korongo na kuangukia mtoni. Mwanaume aliamua kuweza kuvuta bow upinde. Hapa ndo inakuja maana ya arrow on the bowstring, mshale ndani ya upinde wa kamba. Ulinitandika mshale wa mwisho wewe. Hilo analikumbuka vizuri. Hey, hey. Mbele ya binti anamuita Soluri, mwanamke alompenda kuliko chochote, na aliapa hatopenda tena. Ya kwako hiyo. Pigwa moja. Maliza biashara Taroga pale pale. No discussion. Hii ni sehemu ya 17. Watakoma kuringa safari hii. Ana machungu mno.
Hii ni moja ya njia kuweza kusafisha kidonda kilichokopo ndani ya moyo wake na maumivu makali aliyoweza kuyapata miaka yapata kama 6. Na sasa kaamua kuweza kurudi. Anaitaka Jolgang. Mazoezi yanaendelea kwa kijana wanaweza kumuita Sunga. Hamjui babake halali ni nani, lakini babake mzazi ndio Jaharang. Wala Jaharang hajui kwamba hii ni chata yake. Dadake yuko pale, alikuwa akiweza kumwangalia wakati anafanya mazoezi, alikuwa akifurahi sana kuwa na kaka bora strong kama huyu.
와, 멋있다.
Uko poa kinyama.
오라버니 진짜
Kaka, unawezekana kuweza kutumia panga la kweli?
진검?
Panga la kweli? Akamwambia ndio.
지금은 안 돼.
Ambia hapana bado. Kwa nini bado?
진검은 꼭
Mama alisema mpaka atakapoweza kunipatia, mpaka nitakapoweza kuwa mjuzi. Kama ujuzi wangu hauko poa, ina maana kwamba kuweza kutumia panga la kweli ni sawa na kuweza kujitengenezea kifo. Anaambia hapana. Unapaswa kuweza kutumia panga la kweli kwa sababu uko poa na muonekano wako pia utakuwa babu kubwa. Kuna mjumbe alipita.
우리 집으로
Bwana anaelekea mbele ya nyumba yetu.
무슨 일이지?
Ni nini hasa kinachoweza kuendelea? Huyu mjumbe alileta taarifa kwa binti unaweza kumuita Suri. Kwa habari zilizoweza kupatikana ni taarifa kuhusiana na babake Taroga kuweza kufia kwenye mikono ya Jaharang. Suri mpaka sasa hivi hajui Jaharang ni nani, kwamba ndio Yo Junior.
그렇게 가시려고
Inawezekanaje akaweza kuondoka namna ile, na sasa anapata ripoti kwamba mzee amefariki katika uwanja wa vita.
그 모습이 그리도
Hapa alichanganyikiwa. Katika ile siku babake anaondoka, alihisi kuna jambo huenda likaweza kutokea kwa sababu hakuwa na feeling nzuri. Sasa majibu ndo haya yaliweza kuletwa na message, mjumbe.
어머니!
Mtoto alikuja akiita mama, lakini baada ya kuweza kufika kumkuta mamake ana huzuni, alihisi kuna kitu. Sungan
참 지켜
Yongang huku maeneo ya Jang Sasong katika ikulu
우리 소흥으로 출병을 했다가 나
walishindwa kuweza kuelewa hasa ni nini kinachoweza kuendelea, lakini walikuwa wakihitaji kuweza kupata majibu.
나간
Lakini ghafla Jokwang alikuja, alijitambulisha.
아, 남궁 아닌
Wewe ndio Namgong?
평
Kaja hapa kwa sababu kuhitaji kuweza kuomba msaada.
네, 문안
Alijitambulisha na kuweza kutoa heshima, akihitaji kuweza kuzungumza na mtu huyu. Sasa inabidi aweze kuhitaji sapoti ya kutosha. Hali imeshakuwa ni mbaya.
죄송합니다.
Kwanza naomba kunisamehe kwa kuweza kuingia katika hali kama hii, kwa sababu mambo yalikuwa tofauti. Alimwambia ni salama.
접근이
Huyu ni mfalme Yongang kutoka Jangsasong.
그 조직은 망조가 된다고.
Anasema ni kweli huenda serikali ikaweza kuanguka, bwana wangu. Huwezi kusahau lengo letu original. Ndiyo, naelewa.
걱정하지 말라.
Wala usio na wasiwasi, toa pressure cha kutetemeka.
도충에
Tajaribu kuweza kuwasiliana na Yongang aweze kutuma zaidi ya wanajeshi 10,000 huko maeneo ya Sohang,
으로 내려본 일이다.
kwa sababu hii ni mipango yetu ambayo ni mikubwa, na bado ninatumai kwamba bado hujaweza kuchelewa. Kwa hiyo atampatia wanajeshi 10,000 atakaweza kwenda nao huko Sohang. Ataongea na general wake, mtoto wa Yongil, huyu hapa Jokwang, Namgong Jokwang. Kazi ya mwanaume inazidi kusonga mbele, yeye ni kupiga hatua hapa na kule, hakuna kupumzika. Alikuwa akielekea maeneo ya karibu na mito ya Sohang. Kwa mbali kabisa Sohang ile kule anaiona.
드디어 소흥이로군.
Mwisho tumeshaweza kufika Sohang.
이번엔 전술이
Tusifikirie mipango ya mashambulizi, tuweze kuwa in charge pale ndani.
소흥을 지키던 원군들도
Na tuangalie masuala ya mbinu. Sohang kuweza kuikamata kwa sasa itakuwa ni rahisi kwa sababu Wolgo
다름없다고.
청령.
walishaweza kuipiga. Kwa hiyo Sohang ina maana kwamba itakuwa ni simple kuweza kuikamata kwa sababu wanajeshi wote walishaweza kutoka, watakuwepo walielekea kule Wolgong. Cheyong aliambiwa akamate majeshi na kuweza kusonga mbele. Waliingilia geti la kaskazini mwa Sohang. Watu ilikuwa ni kukimbia huku na kule. Mwanaume wa kazi anatimba ndani ya Sohang kwenda kusafisha safisha Na hapa ndipo Solri anapoishi. Itakuwaje kwa hawa wawili waliweza kupoteana? Binti akiwa na imani jamaa amekufa, leo anamuona mkali yupo hai na tayari ameshaweza kuolewa. Ni mama wa watoto wawili sasa. Hapo sasa ndo shughuli. Hana tabasamu.
뭐라고?
Eti nini?
하면 아버님은 별전
Vipi kuhusiana na baba mkwe? Kwenye chumba chake.
막혀버렸습니다. 별전에 불길이 솟는 걸로 봐선 아무래도.
Geti la katikati, yani sehemu zote zile kuu tayari watu wao wameshaweza kuzishikilia. Vipi kuhusiana na baba mkwe?
여보게.
Fanya haraka, leta watoto hapa. Leta watoto hapa haraka. Binti alikuwa akiulizia swala la baba mkwe, lakini tayari magaidi wameshaweza kuvamia geti la kati, maeneo yote muhimu wameshaweza kushikilia. Barabara zote kuu ni moto tu unawaka. Ni kuchinja. Sorori inabidi afanye mpango kuhitaji kuweza kuiokoa familia yake. Sajong ana bifu kali sana na mtaalamu kisa mwanamke, kitu ambacho Jarang hafikiri. Na sasa ni General, wivu unakuwa ni mkubwa zaidi. Mchaka mchaka, nalindwa na walinzi kadhaa, lakini tayari walishachelewa. Walishachelewa. Sunga, fanya haraka. Susan, chukua watoto na uweze kupitia geti la nyuma. Anaambia mama, vipi kuhusiana na wewe? Huwezi. Mama anaambia ondokeni, mimi nitapambana. Mama! Bahati mbaya katika mashambulizi mtoto alipigwa mshale mmoja. Huyu ndiye mtoto halali wa Jokwang, Yan. Miss Yan. Mama alichoka. Wakati mashambulizi yanaendelea, mishale mmoja ulimkita Yan na kupoteza maisha pale pale. Ni hatari mno. Surui akazungukwa. Hakutegemea kile kilichoweza kutokea kwa sababu ni mtoto wake. Mama Yan.
연희가.
Yan. Aise. Mama anasema mauaji.
내가 너희들
Siwezi kuwasamehe. Tako parangana. Jamaa tako kumchinja. Acheni. Ndio sauti iliweza kusikika. Binti akataka kuweza kujua sauti na hiyo amri nani kaweza kuitoa. Anatupa macho mbele. Hakika Sururi alichanganyikiwa. Hakuamini kile ambacho aliweza kukiona. Halisi kwanza ni ndoto, kizunguzungu, pressure, paniki, tetemeka vibaya mno. Panga lilikwenda chini bila taarifa. Yo Junior is alive. Oh my. Ni shughuli. Hapo ndipo alipoweza kudata, kasahau hata swala mtoto wake kufa. Jokwang kwa mbali anafika kuangalia mji ule. Nyumbani inaonekana kwamba tayari
늦은 것 같습니다.
tumechelewa hatua moja. Kumeshavamiwa. Yeye alikuwa safarini. Mji unaonekana ushavamiwa. Babake na Jokwang huyu hapa. Jamaa ana huruma.
미안하오.
Naomba nisamehe kwa sababu tayari nishakuwa mzee.
위해 악주해줄 것.
Msamaha? Siwezi kuahidi chochote bwana.
아들 때문인가?
Kwa mtoto wako
장사성 편이 된 아들을 위해서
yuko upande wa Jang Sasong.
아버지가 희생을
Umejitoa sadaka wewe mwenyewe kwa sababu yake, si ndio?
할 말이 없소.
Sina chochote cha kuweza kusema.
이제 그만 편안하게.
Naomba uniache niweze kufa tu kwa amani.
눈물겹군.
Inakuumiza sana eh?
우리 아버지도 그랬겠지.
Baba yangu pia aliweza kufanya kitu kama hicho hicho. Hakuthamini maisha yake,
하나뿐인 아들만큼
ikiwa ni amri ya kuweza kumlinda mtoto wake mpya. Mzee anashtuka.
내 아버지의 검은 어디 있나?
Panga la babangu liko wapi?
비천신거.
Pichunswadi. Hili hapa. Mzee Anakumbuka vizuri. Kumbe haya ndo majasho yule mzee. Nyinyi ndo mlimuua mkitaka Bichun Manyu na Bichun Swadi pia lile panga mzee ndo aliweza kulichukua. Sajong anasikiliza kila kitu ndani. Panga lenyewe ndo ile hapa. Sasa panga nafikiri litakuwa limempata muhusika Bichun Shingisu. Ngoma kazi ndo hii. Chayong anacheki ni mashine. Inaonekana kama panga sasa hivi litakuwa limeweza kumpata muhusika. Pembeni kwa Shini.
만약 아버지가 살아계셨다면
Kama babangu angelikuwa anaishi mpaka leo ndani ya ulimwengu huu na kuniona mimi kwa sasa jinsi nilivyo, unafikiri angeliweza kusema nini?
모습을 보고
Huku ni kicheko Kangso Jiwu Yang Ikului.
정말 제 일개 자객 녀석에 불과한 줄 알았는데 이렇게 빨리 소음을 손에 넣을 줄이야. 아,
Sohuni imekamatwa kwa haraka sana kwa gaidi kama huyu. Nani alijua kwamba angeweza kufanya kazi kama hiyo?
없다고 합니다.
Ha?
공로를 지어
Yupo upande wetu vizuri tu, inabidi niweze kumlipa utajiri.
아준을 불러들이거라.
Jarang pamoja na Sajong, unamaanisha wote?
자랑을 불러들여야 마음이
Position ya Jarang na majeshi yake yote nataka aweze kuletwa hapa, aje hapa. Binti akamwambia sawa, hii nitaikopi baadaye, wacha niondoke na kuweza kwenda kuwatafuta. Lakini mzee akataka kumuuliza binti yake ni Sajong ama Jarang, maana binti alitaka kuweza kwenda kuusafisha moyo wake.
자랑이든 두고 있는
Ni yupi ambaye umekamata moyo wako wewe? Binti anampenda Jarang kufa.
소녀가 마음에 두고 있는 것.
Katika moyo wangu hakuna mtu mwingine zaidi yako wewe baba. Wewe ndio mtu wa pekee uliweza kukamata moyo wangu. Kwa hiyo akaongea uongo, lakini mzee alihisi kuna kitu kinaendelea hapa. Mzee naye sio.
군관님.
Mheshimiwa, ingia.
무슨 일이냐?
Nini?
총관께서 좀
Kamanda kamtoa bwana Namgong kumpeleka ndani ya courtyard. Nini? Kwa sababu ya hukumu. Hiyo ndo Namgong Yongil. Hii ndo courtyard, sehemu ambayo anataka aweze kumhukumu, na hukumu anataka mzee huyu ajiue mwenyewe. Sajong alipata taarifa na kushangaa sana.
고맙네. 관대한 결정을 해줘서.
Nikushukuru kwa mengi kuhusiana na huruma yako.
당신을 위해서가 아니오.
Sijafanya hili swala kwa sababu yako eh. Niyo tumefanya nini? Sajong alifika.
매국노에게 감히
Inakuwaje msaliti kama unataka aweze kutoa maisha yake mwenyewe binafsi? Kama jambo kama likiweza kutokea kwa wakati mwingine, nitatoa ripoti kwa Kangjo. Umenielewa? Kumwangalia sana Sajong. Ni mtu mdogo.
네.
Nitaacha kila kitu kwako. Lakini sasa
그 자리에서 물러서지 않으면
kama utaweza kusogea nyuma, nitakuua mimi mwenyewe. Juu jamaa na masiara kabisa, ni Jarang mashine hii.
마이나 정책
Una chochote ambacho unahitaji kuweza kuzungumza? Ha? Sajong akasepa. Kasepa na wapambe wake. Mtu ambaye anamfuatilia sana Jarang kwa ukaribu. Kazi aliyopewa na Kangjo. Mzee, hakuna muda wa kupoteza. Jitoboe.
늙어서
Kwa sasa nimekuwa mzee. Kuna kitu ambacho nilipaswa kuweza kukifanya. Je, unawezekana kuweza kunisaidia?
미안하지만
Kwanza naomba unisamehe. Sikombi msamaha wewe.
없어.
Una neno lingine la mwisho?
손주놈이
Nimemkumbuka mjukuu wangu.
눈에 밟히는구만.
Na bado nitamkumbuka.
끝내주기래.
Fanya unachoweza kitaka, niondoe. Sunga anafungua dirisha kwa mbali katika koti yadi, anaona mbona babu kama vile kuna kitu kinaendelea. Kajua lazima mzee anahukumiwa kifo na Jaharang. Kashampoteza dada yake Yan. Sasa babu naye kifo kinamuhusu. Suri yuko ndani kwa sababu siri ya mambo yote anaijua yeye. Kwa nini Jaharang karudi anafahamu, ndio maana kutaka kuzungumza chochote kile. Kila kitu kilichokuwa kiendelea alikaa kimya.
할아버지!
Babu Sunga anawahi nje. Mzee anapeleka kisu, kumbe mwanaume kaandaa panga, yani anamsindikiza na kwake moja. Damn.
이손 놔! 할아버지!
Huyo ndo Jaharang. Alimaliza kazi pale. Sunga akiita, babu, niachilieni mimi. Bado ni shughuli sana, lakini nakusihi usikose katika sehemu ya 18. Hapa ni mwisho katika sehemu ya 17. Yapi atakayeweza kujiri katika sehemu ya 18 ikiwa bado mambo ni mazito? Sungan hafahamu chochote na lazima aendelee kuweza kuweka chuki na baba yake mzazi pasipo mwenyewe kuweza kufahamu kwamba ndiye baba yake. Anaamini baba yake ni Jokwang. Siri ukweli mzima mama ndo anao, na sijajua ni lini yuko tayari kuweza kuzungumza kwa sababu ya kuweza kuepusha vita vya baba na mtoto. The King nikwambie kwamba sina la ziada katika sehemu ya 17. Usikose sehemu ya 18 ambayo itaendelea kuweza kupatia majibu zaidi. Tuendelee kuweza kufuatilia moja mwanzo mwisho kuweza kupata undani zaidi wa moto mkali hapa unaweza kuita The Fly Warriors ama BICHUNMOO. Ni kutoka Full Respect Family. Tunapatikana pale Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, mitaa ya Agri na Likoma. Lakini bila kusahau pale maeneo ya Tandika pia tunapatikana vile vile stendi ya Tabata, na pale mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Agri na Masasi pia ofisi ipo. Kwa hiyo kazi ni kwako kuweza kutusaka na kuweza kupata huduma safi. Inafahamika vema zaidi. Ndani ya nyumba hapo kuna The King Ali D kama kawaida, bila kumsahau DJ Murphy, kuna Kinta Kunte, DJ Meki, Nanko Di Costa. Full Respect Family inakuwa imeweza kukamilika sambamba na meneja mauzo unaweza kumuita Hussein Hussein the Lost Boy. Ciao, see you later. Don't miss another episode. Bye bye.